Na bila shaka taarifa hiyo imetayarishwa na Regina Manyara, lakini imetoa sauti na Bernard Okumu. Shukran sana. Polisi katika mtaa wa Dandora wamenasa magari yaliyoibiwa pamoja na kufanikiwa kupata nambari kadhaa za usajili wa magari, nambari nyingine kadhaa za utambuzi wa magari pamoja na vifaa vilivyotumiwa kuchapisha nambari hizo. Msako huo ulitekelezwa kufuatia taarifa ya kinifu kutoka kwa wananchi. Haya yanajiri huku polisi huko Limuru wakimkamata mshukiwa wa msururu wa vitendo vya ubakaji kumradhi. Aaron Marie na maelezo zaidi.
OCPD wa Buruburu Boniface Lumuk amesema maafisa wa polisi walifanikiwa kunasa nambari 101 za usajili wa magari zikiwemo 34 bandia zinazoaminiwa zilikuwa za magari yaliyoibiwa nchini Kenya na mataifa jirani. Lumuk kwa sasa anashauri yeyote ambaye alipoteza gari lake hivi karibuni kuzuru kituo cha polisi cha Dandora ili kuthibitisha iwapo nambari za usajili wa gari lake ni miongoni mwa zile zilizopatikana wakati wa msako huo.
The person in whose house the items were recovered is on the run and we'll catch up with him very soon. My message to the members of the public is that they come forward and assist us in getting such information so that together we'll be able to deal with such menaces within our society.
Wakati huo huo, huko Limuru, makachero kutoka kituo cha polisi cha Tigoni wamemkamata mwanamume anayeshukiwa kutelekeza msururu wa vitendo vya ubakaji akidaiwa kuwalaghai wasichana wadogo kupitia giliba za mtandaoni. Mshukiwa anayetambuliwa kuwa Oscar Wanyonyi anadaiwa alikutana na wasichana hao kabla ya kuwaelekeza kwenye eneo lenye vichaka karibu na Limuru ambapo aliwapora na kuwabaka huku akiwatishia maisha yao.
Aliinsist tuchukue pikipiki to a certain place. So from there on hapo ndipo wala sikujielewa, so nilijipata tu kwa kichaka.
Nikaingia online and on a dating app nikapata amenitext and then tukachat tukakubaliana. So kufika mahali ndo akaniambia, oh, nikae chini na nicooperate kama napenda maisha yangu, kama sipendi ataniua.
So far we have received like 5 cases which are being investigated. I am appealing to the girls and women who have been lured by this suspect to come forward and make their reports without fear.
Na huko Kirinyaga ya Kati, mbunge Gachoki Gitari amefungua upya afisi iliyokarabatiwa na hazina ya ustawi ya maeneo bunge NGCDF Kerugoya miezi kadhaa baada ya kuvunjwa na vifaa kadhaa kuibiwa wakati wa maandamano ya Sabasaba.
Wakati hii ofisi ilichomwa, kuna documents zilichomeka ndani na kuna maneno haikuendelea vizuri, lakini I thank them for their patience. But we know who had sent whoever did this, but we are not following the people who were sent. We are going for the people who sent them.
Hakuna maandamano imepangwa mahali, lakini wale vijana wetu ningependa kuwasihi wasitumike vibaya. Hii mali iko hapa Kirinyaga Central ni yao, ni ya wazazi wao, waichunge na wailinde.
Aaron Marie, Dira ya Magwiji.